Tumeweza kuwa na warsha ya siku mbili, jana na leo, ambayo tumeweza kupitia the social tool ambayo inaweza kuweka katika hali ya uwajibikaji. Tumekuwa na stakeholders tofauti from the executive ya county, the treasury, the assembly na upande huu mwingine the civil society wote, ili tuweze kujifahamisha umuhimu wa huu tool na ni vipi kuitumia. Tulikuwa na hata the module, the TISA module ambayo imeweza kuletwa na TISA, ambayo tumeweza kuipitia na kuiona the case studies zenye zimekuwa very successful, kama moja ya Kakamega tumeweza kuiangalia na pia kuipitia. Unajua, ukiwa as a CSO, unless ukuwe na skills zile, inakuwa ni ngumu sana pia wewe kuhamasisha wananchi katika umuhimu wa mambo ya tools zile za muhimu kama za public procurement and monitoring, kwa sababu tulikuja kuona ya kwamba tunaongea the end, mambo ya social accountability tunafanya katika mwisho, but tulisahau ya kwamba corruption starts in the planning mpaka executing of the project. Kwa hivyo tuliweza kuipitia na tukaiona ni wapi tunaweza kuweka nguvu yetu kama wana civil society tukiwa na government, ili tuweze kukuwa na service delivery ambayo mwananchi anahitaji. Ukiangalia kwamba katika stages zote, from mwanzo wa planning mpaka wa mwisho, unapata ya kwamba the circular kuna mahali mengi inakuwa abused, na ni wapi tunaweza kuraise corruption zenye tunaona, na ni vipi tunaweza kuiaddress na ni vipi tunaweza kuitoa ili tuweze kukuwa na value for money na tukuwe na service delivery ambayo mwananchi wa kawaida atafurahia.
Tumejifunza mengi ya kwamba kama the civil societies organizations, we need to work on some of the things within our region so that those citizens of Isiolo can enjoy their rights. Kwa mfano, the services that we saw or the things that we discussed or vile vitu zenye zina affect watu wa Isiolo, kwa mfano ni zile vitu zenye services zenye zinakuwa charged na citizens they don't know. Most of them ni wale wafugaji wamekaa kule vijijini, hawajaelewa rights zao ni gani, na it will be our right as the CSOs to give them education, to educate them to know their rights and to fight for their rights. Actually, before hatujakuwa tukifanya hizi vitu, but through the trainings that we've gotten from the TISA, tumeweza kufikia some of the communities and we are really trying kufikia na wengine pia, ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja na kuendeleza pia the kazi of social audit in the Isiolo County.
Tumekuwa na a lot of deliberation, especially from our facilitators, na tumesoma kuhusu also the case study for other counties like Kakamega. Tumeangalia how the procurement is undertaken na pia venye wametengeneza hizo maripoti zao, na from there we also manage there's a lot of intervention came out from the citizen and the stakeholders ambaye tulikuwa within the meeting on how best maybe we can work together, we can cooperate and we can start making our duty bearers to be accountable, and also starting from us there, kule mashinani mahali ambaye tunatoka. And some of the issues ambaye tuliweza kuaddress, tuliangalia ni kuhusu the report from the control of the budget report ya Isiolo County. Tuliangalia vizuri na tukaweza pia kuinteract nao na issues zili rise from that also. Na at the end of the meeting pia we managed to develop our action plan ambaye itatuguide in the next maybe 1 to 3 months. Now we also need the support of the TISA because we'll be coming back also from the field after maybe after the reports zile ambaye tumekuwa on the ground. One of the players ambaye one of the objective within the action plan is to have a courtesy call with the ombudsman office, ala tuweze kujua hiyo ofisi inafanya kazi aje, how many cases has been reported, wanapeana feedback on time, timeline yao pia tuangalie, na pia how best we can interact as a civil society na hawa, at least in terms of communication, to open our communications barriers and tuweze kufanya kazi na hawa. The last activity ile ambayo tulikuwa tumeangalia ni kuhusu flooding, na these are natural flooding ambayo imetokea.
Is not like the other floodings ambaye zilikuwa hapo awali, na since tuko na our county government ambaye is our custodian, tuliona kwamba kuna wengi ambao wameishi across the riparians, mahali ambaye flood zinapitia, and so far we don't know what plans are in place for the county government, but still we have a network for Isiolo County Civil Society. We can consult with our friends so that we can see how best maybe we can have a courtesy call with the county secretary.
Hii project leo na jana tumeweza ku disseminate the tools, but tunajua ya kwamba after the work plan itatokea the feedback ambayo itatoka katika zile work plan, and after from that work plan now is next step itafuatilia. Kwa hivyo TISA is a program yenye wanapigana na ufisadi kwa muda mrefu na kaunti nyingi. Kwa hivyo najua ya kwamba we are going to come back again na tuweze kuonyesha ndo kwa vile wale civil society tayari yenye wako na hii information, they can pass it to their own institution and other wider society so that tukuwe na a citizen that are well informed on issues that are surrounding within their area, how they can use the citizen engagement tool in addressing issues zenye ziko within their areas. Kwa hivyo ilikuwa ni fursa mzuri kwa sisi kuongea na ili kuweza ku raise our issues. I hope from the conversation tuliona ya kwamba both parties, the civil society and the duty bearers, we find that ya kwamba sisi we complement each other na tunaonyesha ya kwamba where things are not working and where things need to change. Na we accepted ya kwamba we need to do something about it for a better service delivery for our own people. Tulikuja kunotice ya kwamba kulikuwa na issue of access to information, na tuliweza kuona ya kwamba how we can get that right because it is enshrined in the Constitution, Article 35. Na pia tumeangalia the Act of Access to Information na tukaangalia form on how to ask for information yenye unaona ya kwamba you are not getting it. The forms, the Act of 2016 is very clear how to ask the information, the timelines that those information are supposed to be like, unastahili kuongoja. So it gives us a good platform to engage so that at least as a civil society, not only the tool of social accountability, but with other components that unahitaji like access to information and institution like the Ombudsman and other institutions that need to co-work so that mambo ya corruption and the EAC, mambo ya corruption ni vipi tutaipunguza na ni vipi sisi wote tutapigana na hii janga la ufisadi. The key lessons that we've learned from the case study ya Kakamega is how the CSOs and the duty bearers came together, identified 10 hospitals, and out of that 10, the outcome of it was now they had the Maternal Act and Maisha, what was it? There's a component of it waliweza kuitoa and it is working. And now you find that when the CSOs and the duty bearers work hand in hand, they minimize the gap of misinformation and gap of people's priority being left out, and things go right. But when one stakeholder is missing on the table, then ndo unaona mambo haiendi sawa. The sustainability part of it is that is why you find that people are being trained, the CSOs are being trained, so that they train their own members, so that at least when we talk in after another programs coming in, is that we'll have people who can train their people and people, so that at least in sometimes we'll have more informed people, people who will know when to look for information, how to gather information, how to do their own evidence gathering for a particular thing. So before they raise their issue, they know that what is really happening on the ground.